Watu ambao wamekuwa wa karibu sana kwa ASLAY basi ni CHIBA. Bana, mambo vipi?
Safi, nakuaje?
Uko poa?
Namshukuru Mungu sijui.
Usiku wa leo unakuwa ni usiku wa aina gani kwa CHIBA?
Yaani usiku wa leo ni usiku wa furaha sana kwa sababu ni miaka 10 ya ndugu yangu na sisi tuna furaha, tuna enjoy na tunafurahi sana kwa miaka 10 ya ndugu yetu. Kwa hiyo tunategemea kufanya kitu kizuri kwa miaka 10 yetu na ambaye leo tunaitimiza.
Moja kati ya ngoma ambazo ndo pengine watu wamekufahamu zaidi ni ile ngoma ambayo anataja we CHIBA, we CHIBA, hebu acha magongo. Hebu tukumbushie kidogo background ilipoanzia mpaka mkakutana wewe na ASLAY na kuweza kufanya kazi.
Ya kusema kwamba nianze kuzungumzia kwa kifupi sana. Tumekutana ni nyumbani Lindi mjini. Na yeye ndio tumefahamiana na ASLAY mpaka ikaenda tukakutana, nikaonyesha mambo yangu, nikafanya kipaji changu, ndio kanifanya ASLAY akanipenda, ndio katunga ile nyimbo inaitwa Cheza kwa Doido. Baadaye nikaanza kufahamiana naye, ndio tukaanza kufanya kazi pamoja.
Okay, katika miaka hii 10 ya mafanikio ya ASLAY, CHIBA unahusika kwenye miaka mingapi?
Nahisi kama mtu kuna mama, nyimbo mzuri sana, ukikaa mwenyewe una enjoy, una feel kichwani. Yeah.
Okay, miaka 10 ya ASLAY, tutarajie nini kutoka kwa CHIBA pamoja na ASLAY? Leo miaka 10 anatimiza mafanikio tangu ameanza muziki wake na CHIBA tayari uko hapa umeshafika eneo la tukio.
Kuna kitu kizuri sana. Kuna kitu kizuri na kuna vitu vingi sana. Na leo kuna vitu tunavifanya, vitu vizuri sana. Na kuna vitu vingine baada hapa. Acha tukivifanya leo na kuna vizuri zaidi ya hapa. Yeah.
Okay, tumalizie nafasi.
Asante sana, nashukuru. Yeah, Manega. Nashukuru sana.